Mpaka sasa tumeweza kufikia zaidi ya vijiji 2,000 na tumeweza kutoa huduma kwa kufungua akaunti zaidi ya akaunti 2,400,000 kwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawana nafasi au ilikuwa kufikia benki inawagharimu sana. Na jambo hili lilifanya idadi kubwa ya Watanzania hususan waishio vijijini kukosa nafasi hiyo, na sisi tukaona tuchukue fursa hii tuweze kuwafikia. Na hii sasa tulikuja kugundua kuwa wananchi wengi kwa kukosa hiyo nafasi ya kufika mijini na kupata huduma, walikuwa wanaweka pesa zao mifukoni mwao, wanaweka pesa zao majumbani, wanaweka pesa zao kwenye kuchimbia mashambani. Na tulikuja kugundua pia kwamba wananchi wengi wamekuwa wakipata hasara kubwa kwa pesa zao kuliwa na mchwa, kwa pesa zao kuliwa na panya, kwa pesa zao kuingia maji pengine, na wakati mwingine kuibiwa kwa sababu zimewekwa mahali ambapo sio salama. Benki ya NMB imekuwa na mikakati thabiti katika kuhakikisha jambo hili linafanikiwa na wenzetu waliopo vijijini waweze kupata huduma za kibenki, na lengo ni kuhakikisha sababu za kijiografia isiwe kikwazo kwa Mtanzania awaye yoyote yule kupata huduma za kibenki tena katika ulimwengu huu wa kisasa, katika ulimwengu huu wa kidigitali. Tu kwa kupitia zoezi hili la upandaji wa miti kwa mwaka huu tu wa 2025 tumeweza kupanda zaidi ya miti 3,300 katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Pia katika kuendeleza azma yetu ya kutunza mazingira kwa kushirikiana na Taifa Gesi tumekuwa tukitoa elimu ya nishati safi. Wanafunzi sema nishati safi. Hii ni nishati safi ya kupikia, na kwenye majukwaa yetu yote ya Kijiji Day nchi nzima tumekuwa tukizunguka na hawa Taifa Gesi, na hii tunaifanya ili kuendelea kutoa uelewa mkubwa kwa wananchi, zaidi kwa akina mama, kuhusiana na changamoto zinazotokana na upishi usiokuwa na nishati safi. Kwa hiyo vile vile tunachochea upatikanaji wa nishati hiyo safi, kwa maana kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine mazingira ambayo wenzetu wanakuwepo inaweza sio rahisi kupata hizi nishati. Kwa hiyo kwa kutembea katika maeneo haya pamoja na hawa wenzetu inarahisishia kuwaletea hizi nishati safi na wao waweze kutumia. Na kupitia huu mradi